Na nitasema tu kwamba bado niko kwenye utangulizi, sijaingia kwenye somo lenyewe, lakini Bwana atatuingiza kwa jinsi yake, kwa jinsi anavyoenda na sisi, basi atatuingiza. Tulijifunza tukaona kuna ujumbe wa wakati ama ujumbe wa mwisho, kwa maana ndio ujumbe wa wakati, lakini sio ujumbe tu, kuna na wajumbe wa wakati ambao ni wajumbe wa wakati ama kipindi cha mwisho, ambao tena nikasema ndio sisi, kwa maana yake kizazi hiki. Kwa maana hiyo hakuna kizazi chengine, kwa sababu hichi chetu sina uhakika kama kitapita, labda kwa wale tutakaotangulia labda kulala kabla, lakini hakuna nizungumza habari sijui ya karne sijui nini nini, huko hatufiki. Tuko kwenye kizazi ambacho hatufiki mwisho, lakini tunaenda kuingia katika kipindi ambacho sio kizuri, na maandalizi ya Kristo kuja kuchukua kanisa ni kwamba yamefika. Na somo hili linatusaidia ama liko kwa ajili ya kutusaidia kutokana na jinsi ambavyo kanisa halitambui majira ya kujiliwa kwao, basi liko kwa ajili ya kutusaidia ili tuweze kuyatambua. Kwa hiyo tutafika wakati tutaanza kuingia kwenye hatua zingine na kuzungumza uhalisia wa ulimwengu ulivyo. Sasa hivi bado tunatembea katika roho tukijenga msingi wa rohoni. Ndipo tukianza kuzungumza habari ya mambo yanayoendelea na matukio, unakuwa umeshapata ule msingi wa kiroho na utaelewa, ili usitembee hewani huko duniani, lakini upate msingi wa kiroho ambao utatusaidia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Kwa hiyo tuliona hayo na tukaona ni jinsi gani ambavyo kulingana na majira yaliyoko, tukasema wajumbe hawa ama kuna nitawaita nini? Niite tu wajumbe, mashahidi ndio lugha ambayo ilitumika kibiblia. Kuna mashahidi wawili tuliona kwamba wanatembea wakifanya kazi, na tukasema mashahidi hao ambao wanaotenda kazi katika dakika ya mwisho, tuliangalia katika ule Ufunuo sura 11 ndio tulikuwa tunatembea hapo, tukaona ni namna gani ambavyo Roho wa Mungu akiwa ni shahidi mmoja na nuru ambaye ni neno la Kristo, Kristo mwenyewe akiwa ni shahidi wa pili. Kwa maana yake ni kwamba nuru ya Kristo ndiyo sasa, maana yake sasa tuko kwenye giza. Kwa hiyo ujumbe ambao unaotakiwa ama ulioko, ulioandaliwa ama ujumbe wa wakati lazima huo umebeba nuru. Na hakuna injili nyingine ama hakuna ujumbe mwingine unaoweza kufaa kipindi hiki. Tulishakaa tukajifunza hapo nyuma, tukasema kwamba injili ya zamani, mimi naita ya zamani sasa, maana kipindi chake kishageuka. Hata kama ni tulihubiri mwaka jana, lakini hatuwezi ihubiri tena kwa sababu mwaka huu umekuwa umeshaonyesha ile sura. Na mwaka juzi tulisema kwamba tuko kwenye kipindi cha ile mgeuko. 2023 tulisema hivyo, tuko kwenye kipindi cha mgeuko. 2024 tukasema tunageuka, lakini tushageuka sasa. Kwa hiyo sasa hivi shetani yuko kwenye display, yuko kwenye maonyesho, kuweka wazi kila kitu ambacho kinachotakiwa kuwekwa wazi kwa ajili ya kipindi hiki sasa. Sasa yeye anaandaa eneo lake, lakini sisi kanisa tuna eneo letu ambalo tunatakiwa kuliandaa. Kwa hiyo ndio maana Bwana aliposema kwamba siku za mwisho hizi ataachilia roho yake, atamwachilia yani kwa kasi na kwa nguvu ya kipekee, ni kwa sababu ya mazingira ambayo tutakaokuwa ndani ama tunaokuwa ndani na tumeshayaingia. Sema kwamba makali yake hatujaanza kuyaonja na tumeshaanza kidogo kidogo, ndio kama hivyo yanavyoandaliwa, lakini yatafika hatua ambayo makali yake tutayaona, na wakati ndio tunaanza kuingia kwenye makali ndio tutaondoka. Sasa ni kipindi ambacho ni kizuri kwa sasa hivi, kila mmoja ambaye Mungu amempa neema ya kuishi basi aweze kutambua, isipokuwa ni kwamba ule mwisho unakuwa haujafika. Sasa tunachotaka kuangalia ni ile nguvu ya ule ujumbe ama wale wajumbe ambao wanasimama katika wakati huu, kwamba injili zote, kwamba wakati wake mlango wake umefungwa. Nilisema wiki ile iliyopita. Kwa manake anaihubiri, jamani, si kwamba kusema kwamba watu wasihubiri, watu na wahubiri. Mimi nazungumza habari ya majira na nyakati.
Kwamba injili mtu akija akianza kukuambia kwamba sijui utafanyaje, sijui utapata pesa, sijui utafanya nini. Injili hiyo imeisha kwa sababu pesa hazitakiwi tena sasa. Makaratasi yanapoteza muda wake. Yaani yanaelekea mwisho. Sasa kule mahali utakapokuwa unaandaliwa kuingia ni mahali ambapo hutaweza kupaishi. Kwa sababu inabidi sasa ukauze nafsi yako kwa shetani. Tumekuwa tunasema habari za Freemason wanauza nafsi zao, sijui Illuminati wanauza nafsi zao. Sasa tumefika mahali ulimwengu mzima unaenda kuingia hapo. Na sasa ndio hapo lazima ufahamu uingie ndani ya kanisa na kuweza kuelewa na kuanza kujiandaa. Kwa hiyo injili hiyo ya kumwandaa mtu na kumweleza mtu sijui utafanyaje, sijui utafanya nini, sijui utakuwa nini, utapata kazi, sijui utaenda Ulaya, utaenda Marekani. Wamarekani wanahama kwao wanakuja Afrika, maana ndio nchi ya makimbilio sasa. Sasa hizo injili hazina kazi tena, nikimaanisha kwamba hazina kazi kwa sababu muda wake umeisha. Kile ambacho ulikuwa unahubiriwa kwamba ndio uende kule ukatafute pesa uje ukaishi Afrika. Sasa watu wanatoka kule wanakuja kuishi Afrika kwa ajili ya kujihifadhi. Watu wanakimbia kule, Mungu akusaidie. Wanakimbia wanakuja huku kwa ajili kule hakufai, kwa sababu haya tunayoyasema tunaojifunza yameshaanza kufanya kazi kule kwao. Na ni kwamba kama wewe umekaa na Mungu na uko kule utajikuta uko out of system, nje ya system yao, kwa sababu huwezi fanya hivi, huwezi kufanya hivi, huwezi kufanya hivi, huwezi kufanya hivi. Sasa hivyo vitu vyote Afrika ndio bado tumebakia tuko salama, na ndio mji ama nitaita ni mji wa makimbilio. Kwa hiyo injili hizo hazifanyi kazi. Na wapa tu pole wale ambao bado wanaenda kupokea hiyo injili, kwa sababu wanaandaliwa kwa ajili ya kupelekwa jehanamu bila wao kufahamu. Yaani wanapotezwa. Tena niko wazi kabisa na niko wazi kabisa. Na hata kama uko hapa na umekuwa unaenda kwenye injili za namna hii, niseme kama Paulo alivyosema, ninawasihi kwa rehema zake Mungu, kwa rehema zake Kristo Yesu, acha. Unaandaliwa kwenda kuzimu. Kwa sababu hiyo ndio hali ambayo imeshikilia watu miaka yote. Leo hii injili hii ambayo ni ya wakati huu, watu walikuwa hawajui shetani alikuwa anafanya nini kipindi hicho. Wakati shetani alikuwa anaachilia hivyo vitu vikazama ndani ya mwanadamu, wakati alikuwa anatengeneza hizo madhabahu ambazo hao waganga na wachawi na wakina nani wakavaa suti wakasimama na kufundisha watu namna ya kufanya uchawi na mambo mengineyo. Watu walifikiri wanasaidiwa, lakini walikuwa hawasaidiwi. Walikuwa wanafikishwa hapa mahali ambapo tupo sasa hivi, kwa sababu sasa hivi nafsi hiyo haina uwezo tena ya kubeba injili inayotakiwa kuhubiriwa sasa hivi, sababu nafsi imeshaharibika, nafsi imeharibiwa, nafsi imeathirika, nafsi akili, kila kitu kimeathirika. Sasa mtu huyu ndio hao tunaoteseka nao sasa hivi. Ni kanisa, nasema habari za kanisa, sizungumzi habari za watu ambao wako kule nje. Wale walioko kule nje bado wako kwenye ulimwengu wao. Lakini tena nasema wale wana afadhali. Sasa hivi afadhali nenda kahubiria wale watu, watageuka, maana hawajachakachuliwa. Kazi moja kubwa ni ya kumgeuza nafsi moja ambaye imetangatanga kwenye madhabahu za kipepo, alafu kumgeuza ni kazi, kwa sababu ameathirika ndani, ni mgonjwa wa kutupa kuliko wale wagonjwa wengine kule nje. Sasa wakati huo mtu alikuwa anafikiri anasaidiwa. Si watu walikuwa wanaenda, na wengine mko hapo mlienda, ukaenda ukijua kwamba ngoja niende mahali fulani atanisaidia, ngoja sijui niende hivi atanisaidia, mbona sijui nini yule anamsikia hivi, mbona sijui nini na nini nasikia hivi. Lakini ni athari zilikuwa zinaenda kutengenezwa na kujengwa ndani yako, ambapo leo hii fundisho la Kristo Yesu ambalo ndio sasa linaachiliwa kupitia Roho wa Mungu na nuru ambaye ni Kristo, ambaye ndio hilo neno sasa la wakati. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kubeba. Ni kama vile unapigia mbuzi gitaa, unasema, unafundisha, watu wakitoka, nafsi zimefungiwa kuzimu. Kwa sababu wakati mtu alijihudhurisha unajua hivi vitu mimi nasema watu wengi huwa hawanielewi. Sisi tunaishi duniani, lakini nafsi zetu zimeshikiliwa mbinguni, zinatambulika, ziko kule. Ukimwona Helena kwenye maono, nakupa mfano. Ukimwona Helena kwenye maono, ukamwona yuko sijui, nitoe mfano aliotufundisha nani huyu mtumishi wa Mungu Salomo. Akasema aliniona nyumbani kwangu ni wapi? Madhabahuni patakatifu pa patakatifu, ndicho alichoona. Akaiona njia ni nyembamba ya kuingia kule, lakini akaona Ndio nyumbani kwangu. Kwa nini kule ndio nyumbani kwangu? Kwa sababu ndiko nafsi yangu iliko. Na kwa nini kwako wewe sio nyumbani kwako? Kwa sababu nafsi yako ndio uitafute iko wapi. Na mtu mwenyewe anaelewa mimi nasema nini? Nilifundisha siku moja nikasema ya kwamba usiniambie ya kwamba kila siku wewe unaona mapepo, hao ndio marafiki zako, kwa sababu huo ndio ulimwengu wako wa rohoni. Wiki nzima umeona mapepo, mwezi mzima umeona mapepo. Ni siku ngapi uliona malaika? Siku ngapi ulimuona Yesu? Siku ngapi uliona mbingu? Siku ngapi uliona chochote kile ambacho kinaashiria ufalme wa Mungu? Hakuna. Kama hakuna, ndiko nafsi ilikoshikiliwa. Na kama nafsi imeshikiliwa huko sasa, ndio swali mtu anajiuliza, nina miaka 10 kwenye wokovu, nina miaka 5 kwenye wokovu, kwa nini naona hivyo? Ni kwa sababu kuna mahali, kuna agano lilifanyika la kimadhabahu, na lile agano la kimadhabahu nafsi yangu haijatoka huko. Nilishafundisha nikasema ya kwamba tabia za mtu za kale zinampa mtu kuendelea kushikiliwa kule. Nilishafundisha na darasani nimeshasema sana. Sasa injili hii ambayo inahubiriwa ama inatakiwa kuhubiriwa sasa, ili roho ambazo zinazotakiwa kuachiliwa kutenda kazi sasa, ambaye Bwana alisema anakwenda kuachilia kwa wingi, ni masikitiko makubwa, zinaenda kubebwa na watu ambao wanaenda kuokoka sasa. Naomba niseme ule ukweli, sio watu walioko ndani ya kanisa hawa, hapana, kwa sababu kwanza hawaelewi hiyo lugha na hawajakuwa tayari kutoa nafsi zao kule. Kwa hiyo zinakwenda kubeba, kwa sababu zinapomwagwa lazima zikae ndani ya watu, na watu ambao zimemwagwa kwa ajili yao hawana taarifa hiyo, hawajui. Ndio hao ambao bado wanakimbia kimbia kama pia, ndio hao ambao bado wanatafuta vitu vya hapa. Siku ambapo ujenzi wa ufalme wa Mungu ulifungwa na adui shetani, yaani nitoe mfano kule mwanzo ndio utanielewa. Siku ambayo Hawa alipokea ile taarifa ya kutoka kwa shetani, ndiyo siku ambayo mlango wao wa rohoni wa ufalme wa Mungu ulifungwa. Na tokea hapo ndipo walipoanza safari mpya ya maisha ya mwilini na kutafuta vya mwilini. Kwa sababu wakati walipokuwa wanaishi, hakuna siku walitafuta nguo ya kuvaa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Hakuna siku walitafuta nguo ya kuvaa. Swali uniulize, walikuwa wanavaa nini? Lakini siku walipomsikiliza shetani, walianza kutafuta majani ya kujifunika. Kwa hiyo safari yao katika ulimwengu wa roho ilikatikia hapo. Safari yao ikawa sasa ni ya kuzunguka hapa duniani jangwani, katika yale yaliyoko hapa duniani. Na kwa kanisa ndio hivyo. Tangu siku kanisa lilifunguliwa mlango na adui, kanisa likaanza kumsikiliza shetani katika hayo ambayo tunajua tulikuwa tunamsikilizaje, katika hizo madhabahu ambazo tunajua tulikuwa tukiendaje. Ndio siku mlango wa mbingu ulifungwa kwa ajili yangu, na ulipofungwa kwa ajili yangu, ndio siku nilianza safari mpya ya kuzurura duniani. Wewe na ukae upeleleze, kama uko hapa na unaona kusimama kwako ni kugumu, jitafute ulipookoka. Tafuta muda mfupi ule kule nyuma, alafu tafuta ulipoanza kutangatanga kwenye hizo madhabahu. Utaelewa mimi ninachosema ni kitu gani. Watu wamekuwa hivi sasa. Nasema hivi, naweka utangulizi kwa sababu ndicho ninachokwenda kukisema leo, kwamba kanisa sasa hivi katika hali ambayo tumefikia ama tuko nayo, kuna mahali ambapo ufahamu wa kanisa ulitakiwa uwepo na kuweza kuelewa ya kwamba wapi ama ni kwa jinsi gani kanisa linatakiwa kuwa. Lakini ni kwa masikitiko hayo ninayosema makubwa, hatuko hapo, na ndio maana hiyo injili tunaisema itahubiriwa na wanaookoka sasa, haitahubiriwa na wale wa zamani. Kama itahubiriwa na wale wa zamani, ni katika wale watakaokuwa wameshatia mioyo yao ufahamu na wakageuka njia. Yaani nasema, nikisema kugeuka ni kugeuka na kuacha kuangalia kule mahali unaangalia.
Lakini nitajigunduaje kwamba sijageuka? Nitajigundua sijageuka kwa sababu bado yale mambo ya kule nyuma yatakuwa bado yananizunguka. Yatakuwa bado yanazunguka kwenye ufahamu wangu, fikra, mawazo, hisia, nia. Hali yangu itakuwa bado inazungumza kule. Sasa kama hali yangu bado inazungumza kule, ina maana kuna shida iko ndani yangu. Na kama uko hapa, basi si Mungu leo akugeuze. Yaani ugeuke mzima mzima, uanzie ndani. Swala la kuja kanisani tena sasa hivi halina ile wanasema halina mashiko. Kwa sababu wanaokuja kanisani ndio wanaokwenda jehanamu sasa. Na walioko kule klabu ndio wanaingia mbinguni sasa. Kwa sababu ndio wanatolewa kule wanaletwa. Na hao walioko huko wanaokuja kanisani ndio wanarudishwa nyuma. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kuna siku moja nilisema wanaofanya kazi ya Mungu wakihubiri vibaya ndio wanakwenda kufa. Na watakufa kwa sababu ili wasiendelee kuharibu. Kwa sababu wakati na majira si rafiki. Kuna siku watu watakuja kunielewa. Injili ya ujumbe wa mwisho ni injili ya ujumbe wa mwisho ni injili iliyobebwa na ujumbe wa kipindi. Ni injili iliyobebwa na ujumbe wa kipindi kabla ya kuanguka kwa utawala wa dunia. Yaani injili hiyo inatakiwa ihubiriwe kabla utawala wa dunia haujaangushwa. Kabla utawala wa dunia yaani haujaanguka, dunia hii tunaoishi sasa. Hii ni injili isiyopendwa na wakaaji wa dunia ya leo. Injili isiyopendwa na wakaaji wa dunia ya leo. Unafanya kazi ya Mungu, unahubiri, uko mtaani kwenu, unatangaza injili. Mimi sisemi kwamba natangaza kwamba watu hawatakiwi kuja. Niko hapa kukueleza uhalisia kwamba hiyo injili ambayo ndio umebeba ujumbe wa sasa, nenda kasimame kauhubiri mahali popote. Wewe ukiwa nyumbani kwako wanaweza wakakufuata wengi sana. Nyinyi mnafanyaga ibada nyumbani kwenu, watu wanakuja pale. Nenda kakae uanze kuhubiri habari za kuacha dhambi kama utaona mtu anakuja. Lakini nenda kakae uhubiri habari za kuponya watu, kijiji kizima kitakuja, mtaa mzima utakuja. Kwa nini? Kwa sababu wana mambo yao wanayataka, na hicho ndicho ambacho kinachotakiwa sasa na sio hiki. Sasa hiki ndio kanisa linatakiwa litambue ya kwamba kile kisichotakiwa ndicho unachotakiwa ukiseme, kwa sababu yeye mwenye hicho yuko karibu kukidhihirisha, lakini mpaka ampate yule atakaye kisimamisha, ama sio ndio kukitangaza, niseme ile nguvu atakayoiachilia ndani yake, alafu aiachilie. Ishu sio nani anakufuata, ishu sio wewe una watu, hata wasipokuwepo, lakini bado hiyo injili itahubiriwa kwa sababu Mungu ana watu wake. Yaani kila bidhaa ina soko lake, na hiyo ni bidhaa, tena ni bidhaa adimu sana. Kwani mimi niwaulize swali leo hii, kila mtumishi au watumishi au wa aina hizo, kila mtu imekuwa ni rahisi kwake kuhubiri injili ya miujiza. Kila mtu ni kwa sababu wanajua source, wanajua namna ya kuipata. Lakini injili hii ina vigezo. Ndio maana anasema kwamba ni adimu, ni adimu, alafu imebeba hadhi ya ufalme. Na kwa sababu imebeba hadhi ya ufalme, ni wale wanaoingia kwenye ufalme ndio wataifuata. Na udhihirisho ndio uweze kuelewa kwamba ulimwenguni ni nini kinaendelea sasa hivi. Watu hawaifuati hiyo injili kwa sababu ni wengi wanaopotea sasa. Lakini Mungu sasa, injili hii ambayo anayosema, tunaisema ujumbe huu anaosema wakati wake wa sasa, ni ujumbe ambao anataka kila mtu apige kelele, kwa sababu ni ujumbe unaoandaa. Yohana Mbatizaji alikuwa na ujumbe mzito mkali kuliko wa Yesu.
Lakini Yohana Mbatizaji alikuwa ni muandaaji wa njia. Siku na siku ambapo ulimwengu unakwenda kufika mahali pa kutambua injili ile. Niliwasikia wale wanasema, tukasema ni wajinga, kumbe ndio ya kweli. Injili hiyo ndio itakaowaweka watu ile miaka 3.5 ya dhiki kuu. Lakini lazima apatikane mtu atakayehubiri sasa, ili waweze kuisikia, hata hao ambao hawatataka kuisikia na wakatae tu. Lakini mimi nimesema hata watu wote wakikataa, mimi nitaihubiri. Ndio injili inayokwenda kuwaokoa watu kwenye dhiki kuu. Mimi wa darasani nilishawafundisha. Ndio inayokwenda kuokoa watu kwenye dhiki kuu. Sasa sisi tusipoweza kuelewa ni kwamba tunatengeneza mazingira magumu kwa wale wanaokwenda kubaki, kama sisi tutakuwa tumeenda. Kwa hiyo injili hii imeachiliwa sasa kwa sababu imebeba kazi. Ni kipindi ambacho ni cha kuandaa kitu, ni cha kuandaa kitu, cha kuandaa watu fulani ambao lazima watakuwepo na lazima watabaki, na kwa sababu hiyo lazima injili hiyo ihubiriwe. Na injili hiyo ni injili ambayo, ama niseme ujumbe umebeba uweza wa kipekee wa kifalme, kwa sababu ni injili ama ni ujumbe ambao ni adimu, na ndio maana haipendwi, kwa sababu haitakuwa injili ya kubembeleza. Na injili hiyo ndio itakaompa mtu nguvu ya kuishi kicho kipindi sasa, kwa sababu hii ya kubembeleza hii mnaotaka nyinyi kubebwa hii, mtu anabembelezwa, anabebwa mpaka anawekwa kwenye kikapu, mtu anabeba kikapu hivi anatembea na mtu kwenye kikapu. Hiyo sio injili. Hiyo injili huwezi, hiyo injili ambayo hata ukikosa chai asubuhi unakimbia kimbia, hiyo sio injili. Injili ni ile ambayo umekaa mwezi mzima huna chakula na hujui utakitoa wapi, alafu ukasema kwamba kwa sababu nilisikia injili fulani niko tayari mimi nitasimama. Hiyo ndio injili, na hiyo ndio injili ambayo ndio sasa inatakiwa ihubiriwe. Sasa yuko wapi ambaye atakayesimama ahubiri hiyo injili? Kama wale wanaotakiwa kusimama kuhubiri hiyo injili sasa hivi wako hoi. Wako hoi kwa sababu ya mambo yao. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Wakati ule wa kubebana haupo, japo huruma ya Kristo bado inatakiwa itende kazi. Maana ni kwa huruma ya Kristo ndio injili hiyo itahubiriwa. Ni injili itakayokuwa inaonekana ni kali, ni nzito, ni ngumu, ni maneno magumu, lakini ni injili ambayo inayokwenda kuokoa. Hiyo ndio injili iokoayo, ndio itakaookoa kipindi hicho. Hapo ndipo watapatikana wale wasiochafua mavazi yao, watakao, Biblia inasema kwenye Ufunuo, hawa wakauliza, na hawa ni watu gani wengi hivi? Ni wale waliotoka kwenye ile dhiki kuu. Wanatoka kwenye dhiki kuu kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mahali walisikia kitu kabla wakazembea, wakabaki. Sasa kile kimekuwa kama lunchbox yao ambacho wakati wa dhiki kuu ndio wanakifungua kula sasa, kwa sababu anatambua ya sasa hii ndio nafasi peke yake nilionayo. Kipindi kile si watu wanacheza, sasa hivi watu mnacheza cheza, subiri subiri, watu wanacheza cheza, watu waliookoka, watu ambao hawajaokoka wanaamini kipindi tulichoko, watu waliookoka hawaamini kipindi tulichoko, bado tunacheza cheza. Lakini tunafika hapo mahali yule mtu atajua kabisa kwamba nisipookoka sasa sina nafasi nyingine, ambapo leo watu waliookoka bado wanajua kwamba kuna nafasi pale mbele. Lakini kama sasa, hilo ndio swali nasemaga, kama sasa tumeshindwa kusimama, sidhani kama tunaweza kusimama kule mbele. Kwa hiyo lazima kila mmoja aweze kuelewa tumeshindwa, ndio maana tunashindwa kuihubiri hiyo injili, na hiyo injili lazima ihubiriwe, ujumbe huo lazima utolewe, lazima Kristo adhihirishwe kwa namna ya uhalisia wake, ili watu waweze kumwona na watu waweze kumjua Kristo wa kweli ni nani katika ulimwengu huu ambao ni mbovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu huu ambao ni mbovu. Mashahidi hawa wamefananishwa na Musa na Elia. Mashahidi hawa wamefananishwa na Musa na Elia. Watu wengi wakadhania, hata wanafunzi wa Yesu walidhania kwamba atakuja Elia kama mtu, walidhania hivyo, lakini sivyo. Haikuwa hivyo na sivyo ilivyo, kwa sababu Kilichoko ama kinachokuja ni ile roho ambayo ilikuwa ndani yao, na nilishafundisha hii. Ni ile roho iliyokuwa ndani ya Musa katika kipindi kile. Mmoja alikuwa na hiyo roho kwa ajili ya kupeleka kanisa kuingiza mbinguni, na mmoja alikuwa na roho hiyo kwa sababu ya kumdhihirisha Mungu wa kweli ni nani. Sababu huwezi beba watu kawapeleka, Mungu wa kweli lazima adhihirishwe. Kwa hiyo hizi roho mbili ndio zitakuwepo kazini zikitenda kazi. Kwa manake aliyekuwa anaishi ndani ya Musa, aliyekuwa anaishi ndani ya Eliya, hizo roho ziko kazini na zitafunuliwa na zimeshafunuliwa kwanza. Mbona wengine bado tu watu wanatendea kazi? Kwa hiyo watu wengi wakadhania kwamba Musa na Eliya atarudi ama watakuja physically, lakini kumbe sivyo. Kama ilivyokuwa kipindi cha Yohana Mbatizaji, Malaki alitabiri akasema ya kwamba Malaki sura ya 4 mstari wa 4 hapo chini, lakini wacha nianzie mstari wa 4. Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyemwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli, kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya. Hiyo sasa siku inayosema ndio sasa. Yaani unabii mwingi sana ndio tutakuja kutembea huku, ndio maana sitaki kukugusagusa sana sasa hivi. Unabii mwingi sana wa Agano la Kale ni wakati wake ni wa sasa, ambao ndio sisi tunaishi katika nyakati hizo, tunaishi katika wakati huu. Kwa hiyo sasa ndio tunaishi katika wakati huu, kwa sababu huyu anasema ile roho ya Eliya itakuja, na roho ya Eliya ilikuja kupitia Yohana Mbatizaji, na wanafunzi wake Yesu wakamuuliza Yesu. Tulisikia wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wakati alikuwa wanaulizana haya maswali katika ile Mwanzo sura ya 16, anasema basi Yesu, mstari wa 13, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Unajua hawa watu wa zamani walikuwa wanaelewa kwamba roho ya Mungu inakaa ndani ya wanadamu. Lakini leo kanisa halijui kama roho ya Mungu yakaa ndani ya mtu. Ndio maana hata swala la Roho Mtakatifu limekuwa gumu ndani ya kanisa la Kristo. Sasa hawa waliokuwa wanajibu haya maswali, sio kwamba akili zao zilikuwa zimeenda mbali, kwa sababu ukiangalia hawa ni wanafunzi wa Yesu, na Yesu anawauliza watu wanasemaje habari zangu? Yeye anasema hivi, wanajibu sasa. Wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Kwa nini waseme huyu ni Yohana Mbatizaji wakati Yohana alikuwepo na akakatwa kichwa? Ni kwa sababu wanaamini ya kwamba roho ya Mungu hukaa ndani ya watu. Kwa hiyo walipomuona Yesu alivyo wakasema, huyu ni Yohana Mbatizaji, maana roho iliyo ndani ya Yohana Mbatizaji akaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema, wengine wanasema wewe ni Eliya, kwa sababu walishaambiwaga Eliya atakuja, na wao walikuwa hawajui kwamba Eliya huyo waliambiwa atakuja, ashakuja, ni Yohana Mbatizaji na ashaenda zake. Kwa hiyo wakajua labda ni Eliya, kama tulivyosikia inawezekana. Sasa Eliya, kwa nini wanasema Eliya atakuja na huyu ana sura nyingine, Eliya ana sura nyingine, na Eliya aliondokaga akaenda mbinguni? Labda kwa sababu alipaa ndio atashuka atakuja. Kwa hiyo walikuwa na mawazo hayo kwa sababu kuna kitu walikuwa wanakifahamu. Leo kanisa halijui dira yoyote ya neno la Mungu maana yake, kwa sababu kuna vitu tunatakiwa kuvifahamu na hatuvifahamu. Ndio maana kutembea ama kupiga ile darubini kwenye ulimwengu ule wake Mungu wa rohoni kwa kanisa inakuwa ni ngumu. Na ndio maana tunasema kwamba kanisa tunaishi kwenye kutokuamini. Ili uweze kuamini lazima kuwe kuna kitu nakijua. Ndio maana Biblia inasema kule kwamba imani katika Waibrania kuhusiana na imani, ni kweli hamna kitu, lakini kwa sababu najua kitu, ninaamini kuna kitu kitatokea.
Lazima wewe unajua kitu. Na leo kanisa kuishi hata kwenye ile imani tu bado imekuwa ni shida. Kwa nini? Kwa sababu bado kuna kitu tunatakiwa tujue ndio tuishi kwenye imani, lakini bado hatukijui. Na kwa sababu hatukijui ni ngumu. Sasa hawa walikuwa wanajua. Kuna kitu walikuwa wanakijua kulingana na kanuni. Kwa hiyo wakawa wanasema mwingine Elia, mwingine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Maana anaweza kuwa nabii yoyote, anaweza kawa Isaya, anaweza kawa sijui nani hivyo. Kwa hiyo akawaambia, nanyi mwaninena mimi ni kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa sisi kama kanisa, niseme tuna kitu ambacho tunahitaji kukifahamu kabla hatujaanza kuamini.